Kukua katika neema, growing in grace, kukua katika neema. Zaburi 102 mstari wa 16, Biblia inasema hivi, inasema kitu cha tofauti sana hapa. Inasema Bwana atakapokuwa amejenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake. Zaburi 102 mstari wa 16 inasema Bwana atakapokuwa amejenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake. Kwa hiyo kabla Mungu hajafunua utukufu kwenye maisha ya mtu, huwa kwenye biashara ya kumjenga kwanza. Atakapokuwa amejenga Sayuni. Sayuni ni kanisa la wazaliwa wa kwanza, watu wote ambao wamemwamini Yesu, hao ndio watu ambao tunawaita Sayuni. Bwana atakapokuwa amejenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake. Takufundisha siku hizi tatu kwa habari ya kukua katika neema, ambalo ni somo la muhimu sana. Kwa hiyo tumeona hapo Bwana atakapokuwa amejenga Sayuni. Kwa kabla ya Mungu kufunua utukufu wake kwenye maisha ya mtu, ana kazi ya kumjenga kwanza. Nisikie, sikie kwa makini. Nisikize mimi kwa makini. Kabla Mungu hajafunua utukufu wake kwenye maisha ya mtu, biashara aliyonayo na yule mtu kwanza ni kumjenga. Atakapokuwa amejenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake. Zaburi 106 mstari wa 13. Wakayasahau matendo yake kwa haraka, hawakulingojea shauri lake. Iko kipengele cha huo mstari, hawakulingojea shauri lake. Kwa tafsiri ya Kiingereza inasema they did not wait for his plan to develop. They did not wait for his plan to develop. Anaposema wakayasahau matendo yake kwa haraka, Zaburi 106 mstari wa 13. Tuko hapo watu wa Mungu, eh? Hawakulingojea shauri lake. Biblia inaposema hawakulingojea shauri lake, inamaanisha ya kwamba hawakusubiri mipango yake juu yao ikue. Au kwa kifupi ni kwamba hawakusubiri wakae, wajengwe na wajengeke. Biblia inasema kwamba wakayasahau matendo yake kwa haraka ni kwa sababu hawakusubiri mashauri yake, mipango yake ijengeke kikamilifu kwenye maisha yao. Na angalia matokeo yake, mstari wa 14. Bali walitamani sana jangwani. Kuonyesha kwamba kutamani ni ishara ya moyo ambao haujajengwa. Moyo ambao haujajengwa na tabia ya kutamani. Kwa sababu unajua kutamani ni kutaka kujilazimisha mpaka na kimwili, kuonyesha vigezo vya kutaka kitu fulani au nafasi fulani. That is greed, lust. Unavoacha mwili utake kitu fulani kwa nguvu kitokee, inasema ndio kutamani huko. Biblia inasema kwamba walitamani. Na kwa nini walitamani? Kwa sababu hawakutulia na hawakusubiri mipango yake ijengeke ikamilike juu yao. Mstari wa 15, akawapa walichomtaka, yani maana yake kutokea kwenye tamaa, akawakondesha roho zao. Umeona sasa, matokeo ya tamaa yanampelekea mtu kukonda. Kukonda maana yake nini? Ni kupata side effect ya kile ambacho ulifikiri ya kwamba ni haki yako kukipata kwa nguvu zako na ujuzi ulionao na mifumo ulionayo. Hapa najaribu kuzungumzia kitu gani? Ni muhimu sana Mungu akakujenga ndani kabla hajafunua utukufu wake. Waebrania sura 13 mstari wa 9. Waebrania sura 13 mstari wa 9. Biblia inasema kwamba ni vyema moyo ukajengwa kwa neema na sio kwa vyakula. Na Biblia inaendelea kusema kwamba ambavyo wale walivyovifuata havikuwasaidia. Muone huo mstari. Kuna watu walifuata vyakula lakini havikuwasaidia. Ikuonyesha kwamba hata vyakula vyenyewe Ambavyo watu wanavifuata havijawahi kuwasaidia. Angalia mstari wa 9, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri, maana ni vizuri, nataka uone haya maneno, na maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema. Kwa kifupi, neno kufanywa imara naweza kusema ni vyema moyo ukajengwa kwa neema. Kwa hiyo neema ina uwezo wa kumjenga mtu na kuujenga moyo wa mtu, na neema ikiujenga moyo wa mtu inakuwa inaondoa tamaa. Kwa kifupi ni hivi, moyo wa mtu uliojengwa kwa neema huwaga hauna tamaa, na kwa sababu hauna tamaa, hakuna kitu chochote kinaweza kudhoofika kwenye maisha yake, kwa sababu wale walimtaka Mungu akawapa walichomtaka, wakakonda roho zao. Ndio watu ambao waliingia kwenye ndoa hawajajengwa ndani, wamefika kule ndoa zimewashinda, wakakonda. Kwa maana matokeo ya tamaa humpelekea mtu kukonda. Ni mtu ambaye alitaka mkopo wa milioni 10, alafu hana uwezo ndani wa kustahimili hiyo fedha, badala ya kufanikiwa anakonda. Yani kitu kile kile ambacho ulitaka ukipate kwa nguvu, kwa haraka, kwa lazima sana, hicho hicho kinakuondosha mwenyewe. Lakini Biblia inasema ni vyema moyo wa mtu ukafanywe imara kwa neema na si kwa vyakula. Angalia kipengele kinachofuata. Kipengele kinachofuata ni vyema moyo ukajengwa au ukafanywa imara. Kufanywa imara maana yake ni kujengwa, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Okay, wale ambao walikwenda na vyakula walivipa kipaumbele vyakula hawakupata faida. Hatusemi vyakula ni vibaya, lakini tunazungumzia kipaumbele hapa. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Nazungumzia kukua katika neema, growing in grace, kukua katika neema. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Angalia Biblia inasema amejaa neema na kweli. Neno alifanyika mwili, ulikuwa ni mchakato. Ndio maana unamuona neno huyu Yesu anaenda mlimani kuomba na kufunga, anafunga siku 40. Alafu neno huyo huyo anajaribiwa, huyo huyo anajaribiwa, tuone kama amejengeka kweli, kwa sababu that was a process ya neno kufanyika mwili, ilikuwa ni mchakato, japo Mungu alikuja kujifunua katika mwili. Sasa ilibidi ili tuone utukufu wa Mungu kwenye maisha ya Bwana Yesu, ilibidi sasa Mungu aingie katika mchakato wa kuweza huu mwili ambao ulimshinda Adamu, na yeye afanyike mwili, yani neno afanyike mwili. Ndio tunaona neno Yesu anajaribiwa pale na shetani pale mlimani baada ya mfungo wa siku 40. Kuna maswali pale. Hayo maswali na hayo majaribu ni kukuweka shuleni. Hayo maswali na hayo majaribu ni kujenga. That's why shetani hawezi kushughulika na wewe katika zile hali za kawaida za kimaisha. Kwa mfano, mtu anayekula, analala na kuamka, ambaye hana biashara yote na Mungu, hawezi kumprovoke shetani kwa namna fulani. Ila mtu ambaye ana agenda fulani na Mungu ndo waga anamprovoke shetani kwa namna fulani. Ndio maana watu kadhaa hapo waga nawaombea, unavyoanza kufunga na kuingia kwenye level fulani, nashangaa wanakuattack. Wanakuattack. Kwa nini wanakuattack? It has to be a process. Biblia inasema kwamba baada ya Yusufu kuingia kwenye gereza la mfalme, ahadi ya Mungu ilienda pale gerezani ndani, alafu ikamjaribu Joseph. Ilitaka kujua kwamba je, Yusufu uko tayari na kesho ya utukufu? Ilibidi ahadi ya Mungu ikamtembelee gerezani na kujua kama yuko tayari. Unajua lengo, nisikize kwa makini, lengo la Yusufu kupewa nafasi ile na Mungu ni ili kumsaidia mzee Yakobo.
na watoto wa Yakobo. Haikuwa ni kwa ajili ya Misri wala haikuwa ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Remind you, Mungu kumpa nafasi ile Yusufu ni ili kusaidia uzao wake, ni ili kumsaidia Yakobo, ni ili kuwasaidia wana wa Israeli, ni ili kuyasaidia yale makabila 12. Wale ni mababa, wale watoto wa kwanza wa mzee Yakobo walikuwa ni mababa mbari za wana wa Israeli, ndo jamaa kubwa za wana wa Israeli. Ukimzungumzia Ruben, unazungumzia jamaa ya Ruben. Ukizungumzia Zablon, unazungumzia jamaa ya Zablon. Yuda vivyo hivyo. Kwa hiyo imagine alikuwa anaenda kupreserve, alikuwa anaenda kulinda na kutunza kizazi cha Yakobo. Sasa ahadi ya Mungu ikaenda kumjaribu kwa namna gani? Mungu alijua he had an offense. Ndugu zake walimfanyia mabaya na huwezi kujisikia vizuri kwa yale ambayo Yusufu alifanyiwa. Ingelikuwa ni wewe umefanyiwa, usingejisikia vizuri na ndugu zako. Rushie kwenye shimo, mara wakutoe, mara wakuuze, ufungwe na mnyororo mpaka Misri. Sio jambo dogo. Ahadi ya Mungu ilienda pale gerezani kujua huyu jamaa ameshawachilia ndugu zake, kwa sababu niko mwishoni kabisa kumpandisha level. Je, this is very powerful. Hiki ni kitu ambacho unataka kukisikia. Ahadi ya Mungu ilienda gerezani kujua, je, Yusufu ameshamaliza na ndugu zake? Je, kule kukwazwa na kufanyiwa vibaya na ndugu zake bado pana nguvu ndani yake? Kwa sababu lengo la kumpandisha kiwango, yani hapo ndo tayari anataka kuingia kwenye kiwango, yani yuko kwenye terminal point, yani akivuka kidogo ndo anaingia kwa waziri mkuu. Ahadi ya Mungu ikaenda kumjaribu pale gerezani kujua kwamba ameshawaachilia ndugu zake. But ilivyoenda kumjaribu Yusufu, ikakuta yuko sawa. Ikakuta yuko sawa. Na ilivyomkuta yuko sawa, ikampandisha kiwango. Ndio maana wivu, kujisikia vibaya, hivyo ni vitu ambavyo Mungu akija akivikuta ndani, akiviona ndani, anasema uko tayari kwenda kwenye next level. Hivyo ndio vitu Mungu anakuja kuviangalia. Tamaa. Mungu huja kukagua, kuangalia, bado tamaa ipo, bado tamaa ya mwili ipo. Kwa sababu ukiangalia vizuri, Mathayo sura 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4 ni zile tamaa tatu ziko pale. Kuna tamaa ya macho, kuna tamaa ya mwili, alafu kuna kiburi cha uzima. Ni vitu vile vile ambavyo vilimwangusha shetani ndio vinakuja kumattempt Yesu pale. Kwa hiyo imagine neno akaenda kujaribiwa pale mlimani ili kujua kama yuko tayari. Vivyo hivyo pia na Yusuf pia alienda kujaribiwa gerezani, na ahadi ya Mungu ya kumfanya kuwa waziri mkuu ikienda kwanza kumjaribu, ijue moyo wake ukoje. Kwa hiyo nisikilize, nikisema kufanywa imara kwa neema, nikakupa mstari wa Zaburi 102 mstari wa 16, Bwana atakapo ijenga Sayuni atarudi katika utukufu wake. Nisikilize sasa. Kwenye kila mchakato wa maisha, lengo la Mungu sio kukuonea, lengo la Mungu sio kukudhihaki, lengo la Mungu sio udharaulike. No, Mungu anakuchukua kwa ile mchakato ili akujenge. Atakapomaliza kujenga, patakuwa na kamtihani kadogo sana cha mwisho. Kakikatika kale, utukufu wa Mungu unafunuliwa kwenye maisha yako. Amen. Amen. Ahadi ya Mungu ilimjaribu. Na nisikize kwa makini. Inamjaribuje mtu? Inakuja kuangalia, je, ameshajengeka ndani eti? Je, malalamiko yameisha? Je, hasira imeisha? Je, kujisikia vibaya kumeisha? Je, kuzira kumeisha? Ahadi ya Mungu inakuja kujaribu. Je, kumeisha? Bado hakujaisha. Oh, basi Mungu ajifunui na ufunue utukufu wake. Kwa anasubiri kwanza ujengeke ndani. That's why biashara Mungu kujenga ni bora sana. Ni ya baraka sana. Ndio maana tuko mahali hapa. Mungu anafanya biashara kuijenga Sayuni. Anapomaliza kuijenga Sayuni anakuja kujifunua kwa namna yake. Sema amen kama umeamini hivyo. Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye ampendaye humrudi, humchapa, humwadhibu. Nenda jiulize maswali. Kwa nini watoto wengi wa Mungu wanaompenda Mungu sana ni kana kwamba Mungu yuko kinyume nao? Nenda kaangalie kwa makini, watoto wengi wa Mungu ni kana kwamba Mungu yuko kinyume nao. Alafu ni kana kwamba yani Mungu yuko very attentive na mambo yao, hata kama yako kwa mbali sana, ni kwa sababu anakupenda. Mungu hataki grudges, yani hataki Takataka takataka fulani hivi ndani ya mtu. Ndio maana kwanza anakuja kumjenga mtu na kuviondoa vile vitakataka, alafu anamposition na kesho yake utukufu. Atakapojenga Sayuni atarudi katika utukufu wake. Sema Bwana yuko kwenye biashara ya kunijenga. Haujaongea. Sema Bwana yuko kwenye biashara ya kunijenga. Sema Bwana yuko kwenye biashara ya kunijenga. Sema atakapomaliza atarudi katika utukufu. Huo ni ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Wonderful Jesus. Kwa hiyo wakati wa kuadhibiwa, anasema Paulo kwenye kitabu cha Waebrania 12, sio wakati wa kufurahi. Kila wakati mtu anaadhibiwa waga ni wakati wa huzuni, lakini huzuni hiyo inakuwa ni ya baraka sana, kwa sababu umposition mtu, umweka mtu kwenye nafasi ya kuona utukufu wa Mungu. Vivyo hivyo pia na Bwana Yesu alichukuliwa kwenye mchakato kabla ya utukufu wa Mungu kuonekana. Kwa hiyo Mungu kwanza anaijenga Sayuni, akishamaliza kuijenga Sayuni anaonekana katika utukufu wake. And this is the function of grace. Na hii ndo kazi ya neema. Kazi ya neema ni kwenda kuimarisha moyo wa mtu. Alafu akisha uimarisha moyo wa mtu, akisha ujenga moyo wa mtu, akisha utengeneza moyo wa mtu, anarudi katika utukufu. Ndo kazi ya neema. Ndo kazi ya neema. Ndio maana sheria ilikuja kushughulika na masuala ya nje, lakini neema ilikuja kujenga moyo wako kwanza, ili itakapomaliza kujenga moyo wako irudi na utukufu. Naye neno alifanyika mwili, alijaribiwa wakati anafanyika mwili, akakaa kwetu. Tulimuona huyu hapa kabisa amejaribiwa na jambo hili hapa na hili hapa na hili hapa, lakini thank God ya kwamba tuliona utukufu wake. Anasema Yohana, utukufu kama utukufu wa mwana atokee kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo wakati mwingine ni kama vile unaadhibiwa, lakini I love grace kwa sababu grace inafanya kazi yake very superior, haihangaiki na nje. Na hapaga ushuhuda wangu binafsi, wakati nimeanzaanza hapa uchungaji mwanzoni, kulikuwa na flow ya fedha nzuri sana. Huu ni ushuhuda wangu imara kabisa. Nikawa sijui nini nifanye kwa habari ile fedha ambayo inakuja. Na hapaga ushuhuda, nikaanza kuzuzuliwa na kitu fulani cha kijinga sana ambacho ni kuvaa nguo mpya. Yaani mimi mnanitazama mimi, ilikuwa kila Jumapili lazima nivae nguo mpya. Think about that. Kila Jumapili lazima nivae nguo mpya. Na kama sijapata hiyo fedha, nitamtafuta mshirika popote pale kuhakikisha kwamba tumenunua, kama sio suruali, tumenunua shati jipya. Outward appearance, nje tayari kuna matokeo makubwa yanaonekana. Kuna flow kubwa ya fedha ambayo inakuja kwangu outward, kwa nje. Qualification ya nje, ukiona nimevaa hivi unafikiri niko matured. Lakini Mungu anaponitazama mimi kwa ndani anagundua sijakuwa, ni mtoto mdogo anayezurura Jumapili, Jumamosi akitafuta mashati kwa ajili ya Jumapili. Nakumbuka nilikuwa nawaambia mpaka nikaanza kubadilisha na nywele. Nikaona hizi nywele zimekaa kishamba kidogo. Back then wakati moyo wangu bado ni mchanga kwenye masuala ya huduma, nikawa namuona Pastor Kristo ya Nkilome analainisha nywele hapa, na mimi nikaanza. Nikienda saluni nawaambia wale wadada wa saluni, kuna zile dawa zile zinafanya nywele zinakuwa nzuri nzuri. Nawaambia weka hapa tu, weka hapa hivi. Hapa hivi tu. Alafu zifanye ziwe laini, alafu weka na super black. Ili nikiwa na chana hivi nione kuna ulaini fulani hivi wa kipekee. So Mungu akaanza kuona kwamba nimeshaanza kuwa na kichaa. Ukiniangalia nilivyovaa Jumapili utafikiri kwamba huyu mtu namna anavyoongea na alivyovaa amekuwa kiroho. Na yuko sawa kabisa, lakini Mungu akiniangalia anasema kwamba huu ni utoto unaotembea. Alichokifanya Mungu sasa, ile 400,000 sio 300,000 ndio kwa naipata kwa Jumapili moja naipiga, yani 400,000 mtu wa Mungu kuanzia Jumapili mpaka Jumapili inayofuata haipo. Nimegawa charity, nimevaa nguo mpya. Mtu akinipiga simu naambia kwamba nipige Jumatatu, no worry. Yaani maana yake Jumapili nitapata sadaka, afu Jumatatu nipigie, nitakupa hela unayoitaka. Zikaanza kushuka kutoka 300,000 zikarudi 250,000, zikaja 200,000, zikaja 150,000, zikaja 100,000.
Zikafika 50,000 mama mchungaji, zikafika 30,000 nikazisahau. Yaani kawa sifikiri Jumapili nitapata shilingi ngapi kwa sababu zimeisha. 30,000 kutoka kwenye 300,000 zimeisha. Nikaanza zero sasa. That is a function of grace. Ndo kazi ya neema. Nikaanza zero. Nikaanza kutoka kidogo, kutoka 30 kwenda 50,000. Nilizisahau kwanza. Kwa sababu unajua kuwaza 30,000 Jumapili ni kujiua. Kwa ni afadhali ujisahaulishe kidogo. Nikaanza moja kutoka huko chini. Kadiri moyo unafanywa imara, kadiri najengwa ndani, napata katua kapya. Nikijengwa ndani, napata katua kingine. Nikijengwa ndani, napata katua kingine. Uzuri wa namna ilivyorudi, imerudi katika namna ya ukuaji. Imerudi katika namna ya uimara. Imerudi katika namna ya kuwa stable. Sasa Mungu alivyo mwema na mwaminifu, anayempenda waga amwachi achanganywe na vitu vya kijinga kijinga. Mpaka nilianza kuwaza kununua lichupa lile la anointing oil, lile la mafuta ya mzeituni kubwa, niyo naliweka hapa hivi. Alafu special anointing for business, na kuita moja moja, alafu nakupaka na kuwekea usoni hapo, naambia you are anointed for that. Hiyo ni ile ilikuwa inanisumbua kwamba ninunue lichupa likubwa niyo nawekea tu mafuta. Ni ukuaji ulikuwa ni mdogo ndani, ulikuwa hauruhusu matokeo ya nje mazuri ambayo yanamridhisha Mungu. Vivyo hivyo pia na kwa maisha yako. Ukiona kuna kitu hakijaonekana, kuna utukufu haujaonekana, maana yake kuna namna hujajengwa kufiti ule utukufu. Ukiona kuna utukufu haujaonekana kwa maisha yako, kuna baraka haionekani kwa maisha yako, maana yake kuna namna haujajengwa ndani kuweza kustahimili kiwango cha utukufu ambacho kinakuja mbele yako. Ndio maana anakurudisha chini, aanze kujenga ndani kwa neema, aanze kukufanya imara kwa neema ndani, ili ufit kiwango cha baraka ambacho kinakuja mbele yako. Nani amenielewa? Nauliza swali, nani amenielewa? Kwa hiyo sasa hapo ndo unaweza kuniuliza swali, mbona niko kanisani? Mbona nahudhuria kila ibada? Nisikize kwa makini, sio kila anayehudhuria ibada amekuja kujengwa. Kwa sababu tungekuwa tuna mtizamo mmoja hapa, ukuaji ungekuwa kwa spidi kubwa sana. Ila changamoto ni kwamba kuna mtu ambaye anakuja hapa amechoka, hana mpango wa kusikia, alikuja kuombewa, mwingine alikuja ili mjue amekuja, utakuta amekaa anaangalia hivi, anaweza kuangalia kiatu cha mtu dakika 20 ili kuonyesha kwamba hata hakuja kwa ajili ya kujengwa. Ndio maana kuna aina fulani za utukufu zinakosekana kwenye maisha ya watu kwa muda mrefu sana, japo wako kanisani. Lakini ukikubali kazi ya neema iuimarishe moyo wako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, maana kuna mruhusu Mungu kuanza kudhihirisha levels za utukufu, viwango vya utukufu, kutoka ngazi moja ya utukufu kwenda ngazi nyingine ya utukufu. Ndio kazi ya neema, inakuja kukufanya imara ndani kwanza kabla ya nje, ili ukifika pale isikusumbue. Ukifika pale usijionyeshe kwa watu. Ikifika pale usianze kusumbuliwa na mwili. Ukifika pale usianze kusumbuliwa na mavazi. Nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Nilikuwa naangalia documentary ya mzee wetu wa EAGT na Kulora, Moses Kulola. Kwa wale ambao wanafuatilia mtandaoni, alikuwa anatuonyesha nani John Pazia. Alikuwa anatuonyesha namna ilivyo. Nikamwambia mke wangu kuna vitu viwili kwa habari hizi video za mzee Moses Kulola. Kuna vitu viwili. Cha kwanza inatuonyesha death of self. Kuna jambo la pili ambalo najua in generic katika mwili wa Kristo kwa ujumla watasema ya kwamba mzee alikuwa anafanya huduma lakini alikuwa haijali familia na alikuwa hajali maisha yake. Lakini kuna kitu nilikiona mimi kwa jicho langu la kiwango hiki cha ukuaji ambao liniambia hivi, this is death. Yani huku ni kufa kwa mwili na matakwa ya mwili. Mzee, ulikiona kile kitanda? Kile ni kitanda cha General Overseer, mtu ambaye amebeba uamsho wa taifa. Kile kitanda kile ndio miezi 6 kabla ya kuondoka duniani. Ni kitanda, watu wa Mungu, cha shilingi 150,000, kama sio 150,000, 180,000. Yule mzee aliyetikisa Tanzania hii, ambaye alikuwa anapokea mamilioni na mamilioni ya fedha, alikuwa hakumbuki hata kununua kitanda chake. Alikuwa hakumbuki kununua godoro la spring.
La kunesa. Mashuka yake, unafahamu yale mashuka ambayo yametariziwa maua katikati, yale ya kizamani. Mnafahamu ya mashuka ya kizamani yale ambalo hata kama ukinipa sadaka nitawapelekea watoto. Hata kama ukinipa sadaka mimi sitajifunika. Mashuka ya shilingi sasa hivi leo tungesema ni shilingi 8,000. Ndio naona pale limetandikwa pale. Chumba ni cha kawaida. Alafu kubwa zaidi ambayo anatuonyesha pale, wanatuonyesha mwanya mahali ukuta umepasuka ambako Yesu alimtokea akazungumza naye si masaa 4. Masaa 4 non stop wako na mke wake pale wanaongea na Yesu yuko pale ukutani. Yesu alivyoondoka hivi ukuta ukawa umepasuka. Wanasema ukuta ule umepasuka kwa sababu aliongea na Mungu, aliongea na Yesu masaa 4. Yesu alivyoondoka hivi akaacha mwanya. Ukuta ulishindwa kumstahimili Yesu. Ukuta ulishindwa kumstahimili Yesu. Watu ambao tunaangalia kwa lenzi ya mwilini, utasema ya kwamba angalia mzee alikuwa ajijali. Unajua wazee wa zamani walikuwa wanakosa maarifa. Mimi kwa jicho langu nimeona hiki kitu ya kwamba mzee alikuwa amekufa mwilini kabisa, kwa namna ambavyo hata vitu vya mwilini alikuwa havikumbuki. Yes. Hata alikuwa kumbuki. Sasa huo ndio ukuaji wa ndani. Sikiliza kwa makini. Alisema Reverend Juliana Kyula, ambaye ni mtumishi wa Mungu mmoja wa Kenya. Mungu anamtumia kufanya vitu vikubwa sana Kenya. Julian Kyula, very great man of God. Yeye ndo ameweka uwezekano kwenye East Africa kuleta watumishi wa Mungu wakubwa zaidi ya 6-7. Watu kama kina Joshua Selman, akina nani huyu? Yani watu wakubwa sana ambao Mungu anatumia duniani. Yule mtu ni mtu mkubwa sana. Alisema hivi, Mungu alimwambia hivi, nisikilize kwa makini. Mungu alimwambia hivi, siku shilingi moja itakapofanana na dola milioni 1 ndo nitaanza kutumia kwa eneo la utajiri, mafanikio ya kiuchumi. Hiyo statement umeisikiaje? Siku shilingi moja itakapofanana na milioni 1 ndo nitaanza kukutumia kwa eneo la financial exploit, mafanikio ya kiuchumi. Siku shilingi moja itakapofanana na dola, sijasema milioni 1, dola milioni 1, ambayo kwetu nafikiri itakuwa ni bilioni 2.5. Hapo nitaanza kutumia. Sasa naomba niwaelezee washirika wangu maana yake nini. Naomba niwaelezee maana yake nini. Kwa mfano una shilingi 100 mfukoni. Unakutoa sadaka shilingi 100, inakuuma? Inakuuma? Mnijibu washirika wangu, inakuuma kutoa shilingi 100? Mnijibu sasa, inakuuma? 500 inaweza kukuuma? All right. Umepata point yangu sasa. Siku utakapotoa sadaka bilioni 2.5 kama vile umetoa shilingi 100, hapo nitaanza kukutumia. Ila ukisema bilioni 2.5 wanazipeleka wapi? Ili nini? Bado you're not ready for greatness. Umeona sasa kazi ya neema inapaswa kuchukua kwa namna gani? Neema inapaswa kuchukua kwa namna tofauti sana. Kwa sababu kuna siku Mungu atakwambia hivi, asante sana kwa kuniwekea akiba. Umeweka akiba mtu wa Mungu miezi 6, umeweka akiba, umeweka akiba imefika milioni 3. Mungu anakuambia thank you so much my son. Naomba hiyo milioni 3 ichukue kama ilivyo, nenda Nyakato. Unaenda Nyakato, anambia kata kushoto na kata kushoto. Unakutana na kanisa limeishia kwenye lenta. Bwana anakuambia unaongeza zile kozi 2, unanunua mbao na mabati, watu wa Mungu waabudu vizuri. Unaiacha hela pale kama ulivyotoa shilingi 500 mahali. Hapo sasa uko tayari kwa ajili ya ukuu. Sasa hapo Wakristo kutoa sadaka Jumapili, mtu akiingiza mkono mfukoni namna hii, vidole vyetu vinajua 10,000 ikoje, 5,000 ikoje, 2,000 ikoje na 1,000 ikoje. Yaani ukipeleka mkono hivi unajua na kujua nimeshika 2,000. Unajua na kujua kwamba nimeshika 2,000. Hey. Maanake kwako 10,000 ni kitu cha kutisha sana. Nikikitoa nimekosa kodi, nikikitoa tongo amekosa hiki, nikikitoa hatutakula mwezi huu.
You are not ready for greatness. Sasa kazi ya neema inakuja kuchukua sasa. Inaanza kuikata hiyo milioni 10. Inahakikisha milioni 10 imekuwa kama 100,000. Haijamaliza, inaendelea. Inahakikisha milioni 10 imekuwa kama 50,000. Haijamaliza. Inahakikisha milioni 10 imekuwa kama 20,000. Haijamaliza. Inahakikisha milioni 10 imekuwa kama 10,000. Mpaka inafika level milioni 10 imekuwa kama shilingi 500. Tayari uko tayari kwa ajili ya ukuu. Hiyo inaitwa kazi ya neema. Mtu anakuuliza maswali, unawezaje kufanya jambo kama hilo? Unawezaje? Kwa sababu kibinadamu kutokea kwenye platform ya ile hali ya ubinafsi ambayo ni chanzo, ambayo ni asili ya mwili, ubinafsi. Nani mwenye uwezo wa kupeleka milioni 10 yake kwenye ya kwake, milioni 10 yangu ukaipeleka kwenye jambo fulani? Nani mwenye uwezo? Hakuna mwenye uwezo kibinadamu. Hakuna mwenye uwezo kibinadamu. Ukiona mtu ameweza kufanya vile, ujue ni kazi ya neema. Ndio maana Bishop Oyedepo alisema hivi, kuna kitu kinaitwa neema. Kuna kitu kinaitwa neema kubwa. Lakini kuna kitu kinaitwa neema isiyo ya kawaida. Ikifika kwa level ya neema isiyo ya kawaida ni pale ambapo mtu anaitupa bilioni 2 kama vile ametupa shilingi 1000. Hiyo ni neema isiyo ya kawaida. Bwana atakapoijenga Sayuni atarudi katika utukufu. Anaanza kujenga stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Unafika mahali ambapo umekufa, umekwisha. Yaani haumiliki chochote. You are not the owner of anything in your family, in your home. Wewe sio mmiliki wa chochote pale kwenye nyumba yako. Wewe sio mmiliki wa simu uliyoibeba. Hiyo ni neema, unajua. Hiyo ni kazi ya neema. Nafundisha shule kubwa kidogo. Nilishawaambia sitawaonea huruma. Mimi nawafundisha kile ambacho Roho Mtakatifu amenipa, sitawaonea huruma. Nawapa shule kubwa. Yaani hivyo hivyo ilivyo ndivyo itakavyokuja kwenu. Hivyo inataka neema isiyo ya kawaida kujua wewe sio mmiliki wa hiyo simu. Inataka neema isiyo ya kawaida kujua mimi sio mmiliki wa simu hii. Inataka neema isiyo ya kawaida kujua hivyo. Inataka neema isiyo ya kawaida kujua hela fulani iliyoingia kwa simu yangu sio ya kwangu. Inataka neema isiyo ya kawaida. Inataka neema isiyo ya kawaida. Inataka neema isiyo ya kawaida riziki yako uipeleke kwa mtu mwingine. Inataka neema isiyo ya kawaida. Sasa pia haiwezekani Mungu akafunua utukufu fulani isipokuwa umefikia kwenye hiyo peak point. Umefikia kwenye hiyo level ambayo wewe haupo kabisa, umeisha. Ndio maana ni muhimu na paga hizi shuhuda hizi ziwasaidie pia. Kuna siku nilienda kuhubiri, nikajisikia vibaya kwa mwisho wa semina ile siku ya Ijumaa, kwa sababu mchungaji sikumsikia kabisa akiwapa watu bahasha kwa ajili ya kujiconnect na neema iliyowasili mle. Nikawa najiambia hivi moyoni, hawa watu hawajui tumebeba nini. Hawa watu hawajui tulichokibeba. Naona mchungaji amekaa kimya. Jumanne yuko kimya, hawapi watu bahasha za kutoa sadaka maalum kwa ajili ya mtumishi. Jumatano mchungaji yuko kimya, hasemi chochote. Alhamisi mchungaji yuko kimya, hasemi chochote. Ijumaa nikamind moyoni. Yaani ukifungua moyo wangu ungegundua nimemind vibaya sana. Mchungaji, una shida gani? Yaani ujue kwamba kuna neema kubwa imekutembelea. Siku ya Jumamosi kimya. Siku ya Jumapili pia ibadani kimya, mchungaji hasemi chochote. Nikasema hapa nimerudi na nauli yangu. Hapa nimerudi na nauli yangu. I was very young, nilikuwa sijui masuala ya huduma. Hapa nimerudi na nauli yangu hapa. Hapa hata ya kula sidhani kama nitapewa nje. Hapa inabidi nifanye taratibu wangu binafsi. Na walikuwa ni wachache. Imagine walikuwa ni kama Roi tu peke yake. Walikuwa ni wachache sana. Hao ndio katikati ya wiki. Japo Jumapili walikuwa ni wengi wengi, wanafika 70 if. Siku ya Jumapili baada ya ibada kuisha, mchungaji akanipa bahasha. Watu ambao wanaonekana kweli, yani ni maskini kwa kweli. Yani mtu ambaye unaweza kumuona yuko sawa kiuchumi pale, unaweza kuhesabu 1 2 tu kamaliza. Wakanipa 200,000. Nilijiona natembea uchi. Nilijiona bonge la mjinga. Yani nilijiona niko uchi, sijavaa nguo.
Nilijisikia aibu kutembea na ile hela. Inabidi nikate hela fulani nirudishe kwa mchungaji kama sadaka ili kuclear, ili dhamira zangu ziwe sawa. Yaani mimi tena hapo utakuta nilikuwa yani niliokuwa nailazimisha mimi ningepewa 70,000. Hapo si nimekuwa hapo nimejifunza hard way, ila sijajifunza sana. Yaani sijafikia kwenye kikomo cha kufundishwa na Bwana. Tukio la pili likatokea. Nikamaliza semina, nikajaribiwa mambo. Namshukuru Mungu aliyaruhusu yatokee. Kwa sababu yasingetokea iko kiujinga kingepanda viwango. Sio ningekuwa wapi leo? Nikawaambia watu, mmeona Bwana aliyoyafanya? Mungu aliponya watu siku hiyo. Palikuwa na vitu vilivyotokea pale. Watu walikuwa wameumwa, wametolewa hospitalini, anatembea na sindano, walikimbia mbio siku ile. Palikuwa na shangwe nyingi pale. Nikawaambia watu ya kwamba chukua bahasha. Weka sadaka yako nzuri inayoendana na muujiza ambaye Bwana amekufanyia. Chukua bahasha, hakikisha kwamba umeweka sadaka nzuri. Raya ilikuwepo. Raya nakumbuka. Watu wa kule bwana mimi siwafahamu. Wakachukua bahasha wote. Wakachukua bahasha wote. Alafu ile siku ya Jumapili nikaanza zile, haya njoo na bahasha yako mtolee Bwana. Watu wakatoa, wakasema hapa haitapungua 400,000. Wakatoa. Tena sikiliza walivyo wale watu wana aibu. Wananiletea bahasha na namuombea na jazo Roho Mtakatifu. Namuombea kule. Yaani kajua ni sawa sana alivyopokea. Hii bahasha itakuwa na 30,000. Najaribu kuangalia Mungu anapojifunua kwa watu, najua hapa huyu kwa kweli jinsi alivyoguswa ana 50,000 hapa. Nikiwa naendelea kuongea na watu baada ya ibada kuisha, nikapiga jicho upande wa kushoto. Bahasha zikawa zinafunguliwa. Yaani hela kubwa kuliko zote ilikuwa ni 2,000. Nikaangalia upande wa kulia kidogo, nikaona kila bahasha inatoka 1,000, inatoka 1,000. Sema, hivi nilikosa? Au nilikosea kuongea? Mbona watu wamenikomoa? Nikaona hela kubwa kuliko zote. Sasa nikawa najaribiwa, sisikii watu vizuri. Nimeshakorogwa. Nikaangalia hela kubwa ilikuwa ni 2,000. 1,000, 1,000, 1,000. Hata Mungu wa Israeli. Basi hizo 60,000 sasa. Hapo zimejikunja. Sawa sana moja. Nikajua hao watu wanachezea neema ya Mungu. Nikaanza kuangalia watu waliokuwa wanaguswa na nguvu. Sasa wenyewe hamna ufahamu wa kimungu. Mungu akaniona. Mungu anajua namna ya kutusaidia. Tokea sekunde ile nimepiga jicho kule, sema unajua shetani akamwambia Hawa, mti huu watamanika. Unatamanika kwa macho kabisa, unapendeza kwa macho. Watamanika kwa ujuzi wa mema na mabaya. Yaani ile ilikuwa ni ujuzi wa mema na mabaya. Kitendo cha kuangalia upande wangu wa kulia, nikagundua 1,000 ndo zinatolewa kwenye bahasha. Kikao sasa wananishukuru. Wananishukuru. Thank God. Huyu Mungu anajua namna ya kusaidia watu wake wajinga. Wakanipa bahasha. Walivyonipa bahasha, nikajua ile bahasha ina zile 1,000 1,000. Sasa bahasha ile 1,000 moja afu ni ndogo ndogo. Sasa hapa si nimepewa shilingi 20,000 hapa. Bwana atakapojenga sawa, atakaporudi katika utukufu wake. Mungu hawezi kudhihirisha utukufu fulani kama kuna kitu hajakijenga ndani yako. Nikarudi chumbani, nimepigwa samaki za kutosha. Wale watu walikuwa ni wakarimu. Nilikula vitu vya maana sana. Nimepiga samaki, nikarudi chumbani kufungua bahasha hivi 250,000, nikajiona sina nguo tena. Nikajiona niko uchi.
Nikajiona niko uchi. Ndivyo Adamu na Hawa walivyofanya. Adamu na Hawa walipokula tunda la mema na mabaya wakajiona wako uchi. Kwa na mimi nilipona kufungua ile hela, nisema hivi, mimi nilikuwa nazuzuliwa na nini eti? Nini kilikuwa kinanisumbua? Si ningetulia tu, bwana wokovu mkubwa huyu. Narudi nyumbani 250,000. Baadaye Mungu akanifundisha hivi kupitia ushuhuda wa Dr. David Ibiyeomie, mchungaji mmoja wa Nigeria, Salvation Ministry. Akasema hivi, siku moja alihudumu mahali, alafu alivyohudumu Mungu akamwambia, ni nani aliyekutuma kufanya hiyo kazi? Akajibu, ni wewe umenituma. Kama mimi ndo nimekutuma, nani anapaswa kukupa mshahara? Nani anapaswa kukupa mshahara? Akasema ni wewe. Kwa hiyo kwa nini unawaangalia hao? Tuje kwenye common sense. Ni nani aliyemtuma mwalimu afundishe Nyasubi Sekondari? Ni nani?
Serikali.
Serikali. Okay. Nani ambaye anapaswa kumlipa mwalimu wa Nyasubi Sekondari?
Serikali.
Kwa hiyo manake mwalimu hapaswi kuwalalamikia wanafunzi. Hapaswi kuwalalamikia wanafunzi. Oh, nilipojifunza kile kitu ujinga ukaishia pale. Nikawa naenda mahali niko self sufficient, yani nimejiweka sawa na nauli ya kwenda na kurudi mfukoni na pocket money ya kwangu ya kwenda na kurudi, na siwazi kabisa watanipa nini, kwa sababu nikajifunza kwamba nimetumwa na Mungu kudumu hapa, ndiye aliyeniambia njoo hudumu hapa, kwa atakaye nilipa ni yeye. Unaona sasa, mchungaji Ibrahim Amasi ndo alijengwa kwa staili hiyo. Wakati huo watu wa Mungu kanisa alikui, na sijui kwa nini alikui. Wakati huo washirika waongezeke, na sijui kwa nini hawaongezeki. Kumbe yamkini kakitu wako hako kangekuwa vizuri kale, ili kanisa lingeisha mwaka 2020 kwa aina za sadaka ambazo ningefunuliwa na shetani. Umeelewa sasa? Kumbe hiyo level ambayo unatamani Mungu akupe, hayo matokeo ambayo unatamani Mungu akupe, hicho kitu ambacho unatamani Mungu akupe, huo utukufu ambao unatamani kuuona, Mungu ataufunua, atakupa hiyo level atakapomaliza kukujenga kule ndani. Sema amen. Akimaliza kujenga ndani, atakuja kujifunua na utukufu wake. Ndio maana ya kitabu cha Zaburi 102 mstari wa 16 nilijifunza kwa practical, atakaporudi katika utukufu wake. Baada ya pale, concept ya kutegemea hela kwa washirika, unajua kuna ile hali pia wachungaji pia wameathiriwa sana wachungaji. Unajua anakuja mtu mmoja anambia nataka nje kuona mchungaji. Akili anaiwaza mchungaji ni kwamba huyu mtu anakuja kunipa hela. Nataka nije kuona mchungaji. Anakuja hapo anapaki gari, afu anaingia ndani, mnakaa naye, unamwona anaingiza mkono mfukoni, kumbe anatoa simu. It's a problem. Anaingiza mkono wa kushoto, anatoa funguo. Jamani, iko sawa kweli? Alafu anakaa anaanza kuelezea matatizo ambayo hayafanani na sura yake, hayafanani na simu alizozibeba mkononi, na hayafanani na gari anayotembelea. Sasa hapa anasema mchungaji, yani matatizo yangu ya leo. Alafu anakuambia niombee. Lazima tuambie kwa mkono mmoja tu, Baba, asante kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa ajili ya mwanao, msaidie. Kwa sababu ndani umeumia. Kwa sababu ndani umeumia, umejisikia vibaya, hajakupa chochote. Hiyo ndo shule inaingia hivyo. Ndo shule inaingia hivi. Ukiona hujaolewa mpaka sasa hivi, jibu nalo. Sitaki kuendelea kuongea kwa sababu nimeongea ya kwangu ili neema ikufikirie wewe. Yaani mimi nimeongea ya kwangu alafu utamaliza wewe. Yaani hiyo hesabu jibu lake utaweka wewe. Ukiona hujaolewa mpaka sasa hivi na unanena kwa lugha na unampenda Mungu, unajitoa kamilifu Kwenye shughuli za kanisani na bado huoni iko kitu, huoni utukufu, maana yake kuna kitu hujamaliza na Mungu. Tumalize tu hapo. Yaani hata kama ningemaliza ibada hapo, tumemaliza pazuri mno. Najua mwitikii, but I'm very sufficient. Yani utoshelevu wangu unatoka kwa Mungu, sio kwenu. Najua hivyo. Ukiona kuna aina fulani ya utukufu haijaja kwako, kuna mambo Mungu hajamaliza na wewe. Kuna vijitu Mungu anakudai. Ndio, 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 ndio. Unaweza kumlalamikia, mbona mimi nafanya biashara halafu sipandi kiwango? Hilo tu peke yake ndo shida yako ulionayo. Kwa nini unaongea hivyo? Kama kweli unamwamini Mungu, kwa nini unaongea hivyo? Maana hiko ni kimfumo cha malalamiko. Mbona sipande kiwango? Toka nimeweka kanisa, bana sioni hayo matokeo. Tayari una shida ya imani. Ukiona aina fulani ya utukufu haijaonekana kwako, hauko tayari na iko kitu. Ila Mungu kwa sababu anakupenda, kuna kitu anakuwa anakifanya. Ashukuriwe Mungu hauachi kuja kanisani nyanga kivulini. Ashukuriwe Mungu kila siku nakuja kanisani. Ashukuriwe Mungu. Ukija hapa, Bwana anajenga Sayuni. Kuna katofali Bwana anakaweka. Umesikia ufunuo fulani, sikiliza. Kila ufunuo unaodaka ni tofali Mungu ameliweka mahali. Kama hujapata ufunuo wote, maana yake unaondoka siku hiyo, jengo lako lipo kwenye mstari wa pili, hakuna tofali limekuja. Ukidaka ufunuo, oho, anakuja na matofali mawili anaweka hapo. Ukipata ufunuo mwingine anaweka hapo. Hiyo ni Januari, Februari, inaelekea lenta, inaelekea lenta hiyo nyumba. Ehe, inakuja semina nyingine, unadaka vingine, unamaliza zile roho mbili zile za juu baada ya lenta. Leo umeanza kuona mbao, tumeanza kuona bati. Aha. Tunaendelea, unakuja ibadani, finishing. Tunavyoona nyumba imekamilika, iko finished. Maana yake kuna matengenezo mengi yamekuwa yakiendelea kwenye maisha ya mtu, ndio maana tumeona huo utukufu. Hali ambapo anasema hivi, nikimpa kitu kanisa, ufalme wa Mungu utaenea, mimi nitatukuzwa kwa maisha yake na watu wengi watapata majibu. Anakutoa huku kwenye show, alafu anakuleta mahali ambapo umepungua maisha, alafu anaonekana yeye. That is a mystery. That is a mystery. Nilikuwa nasikiza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Pastor Kristo ya Nkilome, uliwahi kunisaidia sana. Sio mimi peke yangu. Kila mtu Mungu anashughulika naye kwa namna yake ya kipekee. Pastor Chris bwana, kuna mtu mmoja kiongozi alikuwa ni nani? Alikuwa wao wanaoita nani hawa? Wa states, magavana. Yes? Governors. Ama governors wa his state. State ni jimbo, majimbo. Anasema akawaahidi ya kwamba atawapa kiwango fulani cha fedha. Akawaahidi. Akawaambia mnikute mahali fulani. Kuna siku akamwambia mnikute mahali fulani. Wakaenda. Wakaenda na viongozi wake, wakapewa hiyo, ilikuwa ni hela nyingi kidogo. Walipofika pale akawaambia hivi, yani sijui nimejisahau, nishaondoka. Sina walazimu uanze kurudi tena nyumbani. Ila alikuwa amemsubiri kwa muda mrefu. Akawaambia hivi, sasa fanyeni hivi, njooni kwenye mji mwingine, kwenye jimbo jingine, niko huku kwa sababu nitakaa muda mrefu na hiyo hela ninayo, nje huku. Wakasafiri na gari umbali mrefu, anasema tukafika pale. Tulipofika pale akawaambia kwamba nimepata emergency. Wow. Wakarudi na nauli zao. Wakarudi na nauli zao. Sasa kuna siku akawaambia hivi, leo niko nyumbani mnaweza kuja. Kwa akawaambia haraka tu nini, amesema yuko wapi? Yuko nyumbani. Wanamwambia tuko ile eneo, anasema nishatoka nyumbani nimechelewa. Anasema nikarudi nimekasirika, nikarudi nimejisikia vibaya, nafuka. Mungu akamwambia hivi, amelaaniwa mtegemea nani? Kama angalikuwa anapaswa kutoa sadaka, angelikuja mwenyewe kanisani kwa sababu anamtolea Mungu. Angekuja kujibarikia, angekuwa na adabu na unyenyekevu wa kuja kutoa kwa Mungu, sio nyinyi kumfuata. Mimi simfuati mwanadamu anipe, anakuja mwenyewe kutoa kwangu alafu anabarikiwa. Oh, anasema toka siku hiyo mtu akimwambia nitatoa kitu fulani, Atakileta mwenyewe. Hana haja kumfuata. Yeah. Unaelewa sasa? Mtu amekwambia hivi, nitakupa shilingi 50,000. Unaanza kumtumia message asubuhi. Mtu wa Mungu umefikia wapi? Siku inayofuata namtumia message naambia je, Bwana awabariki upande huo. Mnaendeleaje? Kumbe wanataka kujua amefikia wapi. Umeona sasa? Mungu anaanza kutoa vile vimakando makando, anaanza kutoa vile vijitu vya kutegemea watu, anaviondoa, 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 alafu anaanza kufanya moyo wako imara kwa neema. Anafanya moyo wako imara kwa neema, anakuweka mahali ambapo unamtazama yeye peke yake. Wakamwelekea yeye, wakati wa nuru, wala nyuso zao hazikuwa na haya. Zaburi 38 mstari wa 5 linafikia kwenye hiyo point sasa. Mungu anakuweka mahali unamwelekea yeye tu peke yake. Wonderful. Wonderful. Kuna siku moja mtu mmoja aliniambia, Mungu ameniambia nikupe milioni 1. My, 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 my. Hivi unajua nini maana mtu kuambia Mungu ameniambia nikupe milioni 1? Kwanza nikataka kulipuka kuongea kasendesi fulani hivi cha kishamba, nikakameza ndani. Kasendesi yako unajua ni kapi? Bwana amekutuma kama majibu. Kakafia huko, Mungu anambia, we nyamazisha hapo kaa. Baki nacho ndani. Nikamwambia, oh wow, Mungu akubariki sana. Safi kabisa. Tulivyoachana kuna kitu kinajaribu kumwambia unanipa lini? Au unanipa saa ngapi? Naona kuna mtu mwingine anatamani kuongea kwa niaba yangu. Sasa tukaachana, nikaona ikawa mchana, ikawa jioni. Haongei. Haongei, anitumii message na nimeshamtumia namba ya CRDB, nothing is happening. Kuna mtu anataka kuongea kwa niaba yangu na kumuuliza mbona bado hujaweka? Na kuna mtu naona kama kuna msemaji anataka kusema. Kuna katibu mwenezi. Jina lako pembeni yako kuna katibu mwenezi. Ikawa jioni, ikawa usiku, siku ya kwanza. Tukaingia asubuhi, haongei. Akanipigia baadaye akaniambia hivi, nakumbuka ile hela yako, in the name of Jesus. Nikasema, in the name, why don't you bring my money? Nikasema, mbona nienda kwa ulimwengu wa roho? Mtu anataka kuniletea mtani. Unajua mtu akiisha kwambia milioni 1, maana yake kila siku atakuwa anakutembeza na milioni 1 kichwani. Yeah, na Mungu ananiona jinsi ambavyo natembea nayo. Bwana atakapoijenga Sayuni. Mungu anahakikisha anataka ufike level ambayo mtu akwambia nakupa milioni 10 unaisahau hapo hapo. Ndio anawafundisha hivi. Unaisahau hapo hapo. Nikaona jioni ya siku inayofuata ikawa ni mwaka mzima. Kwa sababu haongei chochote. Unajua, akachukua siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Siku ya tano akanipa. Akaniambia hii hapa. Mungu anajaribu kuniambia kitu gani? Ningekupa siku ile ile, ila ulizuzuliwa na hiyo milioni 1. Kakuzuzua. Samahani, maneno yangu ni magumu siku hizi. Kuzuzua maana yake ni kuwa na mzuka. Mzuka neno la Kiswahili kabisa liko pure. Mzuka maana yake ni kuwa na muhemko uliopita kiasi. Maana yake kuwa na mzuka maana yake ni kuzuzuliwa sasa. Mungu ananiambia kwamba usingekuwa na mzuka ningekupa. Siku ya kwanza amekwambia atakupa. Are we there? Ah, sorry. Yesu aliulizwa na wanafunzi wake, mbona unaongea mafumbo sana? Akasema naongea kwa mifano kwa sababu kwa mifano ndio wao wanaweza kuelewa. Yaani mimi nikiongea hivi kuna mshirika mmoja wa chini sana nambeba namleta hapa ili anielewe. Ndio maana natumia mifano mingi wakati mwingine. Yes. Nani anaelewa vizuri? Yaani Mungu hataki ufanywe, yani kitu kiki, yani kianze kurusha rusha, kurusha rusha, yani kinafanya usikae mara uinuke mara. No, anataka uwe imara kwa neema. Kama nitakupa milioni 10, uko sawa kabisa. Tena in fact unaliacha hapo hapo. Pale Makasege.
Anamwomba Mungu ampe truck lile kubwa la milioni 100. Wakaanza kuomba, wanaomba, wanaomba, mwaka ukaisha, wanaomba na vijana wake wale wanamtia moyo baba, randorobosira rikandaraba, baba unaweza kuleta msaada kutoka mashariki, kutoka magharibi. Wanaomba na vijana wake wanaomba Mungu awape truck la milioni 100. Ikapita miaka miwili. Baada ya miaka miwili, mwisho wa mwaka wa pili, kijana wake mmoja ambaye waliomba naye toka day one, toka day one, toka day one, akamletea check ya milioni 100. Imagine, yani natafuta hela ya eneo hapa, alafu huyu bwana mdogo aniletee milioni 175. Utatamani kumfyeka kofi moja la maana. Ulikuwa wapi siku zote? Toka tumeanza kuomba mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi miezi 24. Anasema nilijisikia vibaya. Mtu tunaye hapa tena anavyovaa anavyoonekana, kumbe ana milioni 100 ambayo tunatafuta sisi miaka yote miwili. Bwana akamkamata chumbani, akamwambia, sikiliza, usimkasiriki wala usijisikie vibaya. Akamwambia, moyo wako ulikuwa hujakuwa kustahimili milioni 100. Kwa maanake kizuizi kikubwa kilikuwa ni wewe. Aliyefanya muujiza huu tembee mpaka ufike hapa ni wewe. Yaani maanake nini? Mwalimu Mwakasenge angepewa milioni 100 siku hiyo, angekosa na benki husika ambaye alipaswa kuipelekea hela. Maanake kama alipaswa kupeleka CRDB, ungemkuta yuko NMB, angekumbuka baadaye. Hivi namfahamu mtu ambaye hajawahi kushika 500,000? Mpe pale barabarani, ataona watu wote ni waizi. Ataona watu wote ni waizi. Alafu cha pili atakuwa anabadilisha hela kutoka mfuko kwenda mfuko. Atakuwa akiweka hapa anaona haipo, anatoa tena anaiweka huku. Akitembea tu, ani hana mtu, hakuna pepo la mfuata wala mwanadamu, ila akitembea 1, 2, 3, 4 anahisi haipo, inabidi aitoe hapa iweke. Wonderful. Kuna mambo sasa ambayo unamwamini Mungu akufanyie. Ndio Mungu anaona kwamba akikufanyia sasa hivi atakufanya hivyo. Ndio maana huko hapa anafanya biashara kujenga ndani. Nachowaambia hapa ni kitu gani? Usiteseke unapoona hilo jambo halijatokea kwa wakati. Ndio point yangu ya msingi. Kuwa katika neema. Ongezeka neema. Zichukue hizi shuhuda kama platform yako ya kusimamisha mahali na kufanya utembee kwa namna fulani. Tembea na hizi shuhuda. Ukitembea na hizi shuhuda, kuomba kwako hapata kuwa na makwazo. Hautakuwa na offense. Utajua kuna kitu Mungu anakifanya hapa ndani. Kikija kukamilika, utukufu wa Mungu unaonekana. Ndio Yusufu anakuwa kwenye kiti cha enzi cha waziri mkuu. Nani amenielewa vizuri? Weka mikono yako miwili, mshukuru Bwana Yesu. Baba, nijenge katika neema, ufanye moyo wangu imara kwa neema. Ndio prayer point yetu ya leo. Ni vyema moyo ukafanywa imara kwa neema na si kwa vyakula. Umeshashinda vyakula huko mahali hapa. Sasa hatua iliyoko hapa ni Mungu kufanya imara moyo wako. Kuna fedha ijaja kwa sababu ndani yako hujawa imara kuistahimili hiyo fedha. Kuna jambo alijaja ni kwa sababu hujawa imara ndani kustahimili hilo jambo. Lakini Mungu nakushukuru kwa sababu umenipa nafasi ya kuwa hapa. Lengo ni kunitengeneza na kunijenga ndani ili niweze kukidhi viwango vya kupokea kile kitu bila kuwa na shida ya namna yote, bila kile kitu kuniendesha. Nataka sasa tuombe kwa ufunuo huo kwa sauti moja na kumwambia Mungu, imarisha mioyo yetu imara, ifanye mioyo yetu imara kwa neema, ijenge mioyo yetu e Bwana kwa neema, ijenge mioyo yetu kwa neema. Nikusikia kila mmoja ukiinua sauti yako na kuomba. Mande gobarila embrazila angra suvre ila baradego shatara mande emaliga dovera ila hatala mande gobrehata vendele briga dom paradia salaga deshalhande eremande koparila gabarila masoventa la barade goba mantare goba shale maze gobarila. Ufanye moyo wangu imara kwa neema.